Tunaona kwenye mitandao ya kijamii wa baba wanabaka watoto.
Yeah. Yeah.
Mm.
Yaani kitu ambacho cha kwanza mimi nikisikia kitu kama hiko huwa na judge kwanza ni upeo mdogo wa kufikiria.
Yeah. Yeah.
Mm.
Si ndivyo?
Yeah.
Ya?
Mm.
Kuna kisa kimoja mimi nilikiona.
Mm.
Okay.
Baba alitembea, no, yani kwanza mnisikia, nahisi ni Iringa kama sikosei.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Baba alitembea na mtoto.
Mm.
Mwanamke alivyomkuta akamwambia mwanamke alivyomkuta ilikuwa ni kwamba mwanamke alikosea, akamwambia sasa
Mm.
Mm-hmm.
natembea na mwanao.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo huo ni uwepo mdogo wa fikra.
Mm.
Sijui umenielewa?
Kabisa, kabisa.
Tunahitaji tupewe elimu, tunakazania sijui elimu ya jinsia, lakini sasa hivi ninachoona Tanzania tunahitaji kupewa elimu ya how how our thinking capacity.
Mhm. Mm.
Mm.
Tunafikiriaje mambo.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Yeah.
Kwa mfano mimi yani not wanadamu but unafikiriaje jambo.
Tuwe na uwanadamu kidogo, yeah. Yeah.
Mfano mimi nimeingia kwenye mahusiano na wewe umenizingua, umeniua.
Yeah.
Hiyo pia ni thinking capacity.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna vitu vingine vipo, umeona?
Mm. Yeah. Yeah.
Ndo tumeumbwa hivyo, ndo binadamu tuko hivyo, ndo maisha Mungu ameweka nature iwe hivyo. Sijui
Mm.
Mm.
umenielewa?
Yeah.
Kwa mfano wewe baba unaenda unambaka mwanao, ni kipi umekiona pale kwa ule mtoto?
Yeah.
Kwa hiyo tunakuja watu wengi tunaugua akili, lakini hatujui kama tunaugua akili.
Mm.
Mm.
Kwa mimi kama viongozi mnanisikiliza, what I'm trying to say ni
Yeah.
Mm.
kwamba tupate watu ambao watatupa elimu ya akili.
Yeah, okay.
Mm.
Na elimu ya akili inaanziaje? Kwenye elimu ya akili kuanzia ngazi ya familia, na tunafikiriaje?
Kuanzia ngazi ya familia. Okay. Ya familia, yeah.
Na sio kwenye familia tu.
Okay.
Sasa hivi kuna vitu vidogo wanaume kulawitiana. Unakuta kijana analawiti watoto wa kiume, wale wadogo.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Hii pia ni elimu ambayo tunatakiwa kupewa.
Mm.
Mhm.
Tunaishi mitandao ya kijamii imetuharibu sana.
Mm.
Watu tunashinda Instagram, tunashinda wapi, inatuharibu sana. Of course, na ndio maana hapa nimeongea kwamba tunahitaji kupewa elimu ya kufikiria.
Yeah. Elimu.
Na ndio maana tuna hawa watu wanawaita
Yeah.
Psychopath.
Yeah.
ma psychopath na hawa saikolojia, watu wanaodili na mambo ya saikolojia, psychology.
Yeah, psychology. Mm. Psychologist.
Wale watu wamewekwa pale kucheza na afya ya akili yetu.
Na akili. Naam, naam.
Akili yao. Yeah.
Sasa instead ya kusubiri tukio litokee tumpeleke mtu kwa hao watu, kwa nini kusiwepo na mfumo huo mashuleni
Mm.
Yeah.
wa kufundisha watu afya ya akili? Tunaugua afya ya akili sana, ya kufundisha watu.
Mm.